Mshukiwa mmoja wa mauaji anayedaiwa kuhusika katika kifo cha mwanaume mmoja wiki jana. Wakazi hao waliandamana kwenye barabara ya Kibwezi kuelekea Kitui wakilalamikia ni radhi utepetevu wa polisi kutoka kituo cha Kibwezi kwa kuchukua muda mrefu kumkamata mshukiwa huyo. Marehemu aliyeshutumiwa kuwa mchawi alifariki kutokana na kuvuja damu kupita kiasi baada ya kupigwa na kifaa butu kwenye mbavu zake.
Aliachwa na bibi yake na ako nao watoto wake, amekaa na wao almost 4 years akiwa na hao watoto wake. Akiingia kwa duka anafanya shopping kila asubuhi, anapelekea watoto wake. Saa hii hao watoto wanahangaika, hawana nani wala nani. Unawaona wanatambaa huku na huku kila mahali wakitafuta kitu wakule, kwa sababu hawana usaidizi. Usaidizi wao umeenda. Sasa serikali tunaomba mtusaidie.
Achukuliwe hatua, ashikwe, la sivyo, na hatutaki hiyo duka hapa juu ataua mwingine, iondolewe hapa. Yes, hatutaki hiyo duka hapa, atakuja kutuua tena. Aondolewe kwa uzuri. Akikataa na 3 days kwa uzuri, tuko hapo. Watoto wanakuja wanasimama pale, wanaangalia penye baba aliuawa, wanaanza kulia. What is that?
Mwenye alihusika alienda polisi akaandikisha OB, jamaa aliuliwa na mob. Na ukifuata story vizuri, huyo jamaa mwenye aliuliwa anaitwa Peter, alipigwa na watu wanne. Jamani, familia moja inaua, inaacha hata watoto watano. Hao watoto watano wana kilio zaidi.
Aliuliwa na watu wanne, tukiangalia na tukijaribu kutetea, tukapigwa na tukaambiwa hiyo sio shughuli yetu. Huyo mwanaume ako na makosa na anafaa kuchukuliwa hatua. Na tumepeana siku 3 sisi kama wanarika wa Siembeni tumesema tumepeana siku 3 akamatwe na sheria ichukue hatua yake.
Naam, kutoka